Athiaga ekaga wega.
Kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga
Ĩni kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega.
Kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega.
Ĩni kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩahonanagia.
Kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega.
Kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega.
Kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega.
Ĩni cera cera Ngai cera ũtũrathime.
Oi cera cera Ngai cera ũtũrathime.
1, 2, 3.
Yesu.
Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya.
Amen.
Tumekuja kuleta neno la Jehova.
Yes.
Na tunashukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Ndiposa tumekuja kusema kule Yesu anaenda. Hakika anatenda mambo mema. Yesu akiingia hapa Gema, hakika anatenda mambo mema.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Inua mkono wako sema Yesu.
Yes.
Anaweza mambo yote.
Anaweza mambo yote.
Alituwezesha.
Yes.
Wakati tulikuwa wenye dhambi.
Yes.
Yesu alitusafisha.
Yes.
Tukawa smart.
Yes.
Ukiona tukilia tunasifu.
Yes.
Ni kwa sababu tunajua.
Yes.
Yesu akienda mahali anatengeneza mwanadamu.
Yes. Yes.
Yesu akiingia hapa anashika mwanaume anatengeneza sawasawa. Yesu akiingia hapa anakamata wanawake anawatengeneza sawasawa. Praise the Lord. Tumekuja kutangaza na kusema Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Ameinuliwa juu. Ameinuliwa juu. Ameinuliwa juu.
Ameinuliwa.
Yesu ameinuliwa, mtazame. Yesu ameinuliwa, mtazame utapona.
Yesu ameinuliwa,
Mtazame.
Yesu
Yesu ameinuliwa, mtazame utapona.
pona.
Yesu ameinuliwa, mtazame. Yesu ameinuliwa, mtazame utapona.
Yesu ameinuliwa, mtazame. Yesu ameinuliwa, mtazame utapona.
Yesu ameinuliwa, mtazame. Yesu ameinuliwa, mtazame utapona.
Yesu ameinuliwa,
Mtazame. Yesu ameinuliwa, mtazame Oh, Yesu ameinuliwa kwa wamama.
utapona.
Yesu ameinuliwa, mtazame utapona. Yesu ameinuliwa, mtazame. Yesu ameinuliwa, mtazame Yesu ameinuliwa.
utapona. Yeah.
Na ukimtazama lazima utapona.
Yes.
Ninataka kunena neno siku ya leo ambayo inazungumza Yesu ameinuliwa.
Yes. Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ningetaka Pastor Githinji apatie microphone na tusomee kitabu cha Numbers, kitabu cha Hesabu 21. Tuanzie mahali pale tuone ya kwamba Yesu ameinuliwa, na ukimtazama lazima maisha yako itabadilika. Maandiko inasema ya kwamba ni wakati wana wa Israeli walikuwa katika jangwa na wakapata magonjwa, wakaumwa na nyoka, lakini Yesu akainuliwa. Siku ya leo tunataka kuzungumza ya kwamba Yesu ameinuliwa. Pastor, tusomee maandiko pale.
Biblia inasema hivi, Numbers 21, tuanzie mstari wa kwanza.
Inasema namna gani? Hesabu 21. Aha.
Na Mkanaani mfalme wa Aradi aliyeketi upande wa Negebu alisikia habari ya kuwa Israeli alikuja kwa njia ya Adharimu.
Aha.
Basi akapigana na Israeli na watu kadhaa kwa kadhaa miongoni mwao,
Aha.
akawateka mateka. Mstari wa pili. Basi Israeli akaweka nadhiri kwamba kwa Bwana akasema, kama wewe utawatia watu hawa mikononi mwangu, kweli ndipo mimi nitaiharibu mji wao kabisa.
Aha. Kwa mstari wake wa 8.
Mstari wa 8.
Aha.
Mstari wa 8 Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa,
Nasemaje? Bwana akamwambia Musa, tufanyie nyoka wa shaba ukaiweke juu ya mji, jina la Bwana liweze kutukuzwa.
jifanyie nyoka wa shaba, ukaiweke juu ya mti, na
Fikisha tu pale. Maandiko inasema ya kwamba hii ni wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa jangwani. Maandiko inasema kuna wakati walifika wakaanza kuumwa na nyoka, na wakati walikuwa wakiumwa walikuwa wanakufa, na wakamtetesha Musa, wakaambia Musa ya kwamba kwa nini ulitutoa kule Misri? Maandiko inasema ya kwamba wakati Musa alililiwa, wakati Musa alipata malalamishi, maandiko inasema ya kwamba Mungu akamwambia Musa, ningetaka utengeneze nyoka ya shaba kisha uweze kuinua juu, na atakayetazama ataweza kupona. Nimekuja kutangaza siku ya leo, wale wapendwa walipokuwa wakiumwa walikuwa wanakufa, lakini amri ikatolewa. Maandiko inasema sheria ikatolewa ya kwamba atakayeumwa atazame juu. Inamaanisha ya kwamba yule alikataa kufuata sheria, Pastor Gedeji, naomba tunisaidie, yule alikataa kufuata sheria aliweza kuumwa na kuangamia.
ũrĩa waregire gũbuata sheria arũmagwo na akorĩra thĩinĩ wa.
Jina la Bwana litukuzwe. Tunataka kutangaza ya kwamba Yesu Kristo ndiye ameinuliwa juu.
Tũrenda gũtangatha atĩrĩrĩ, Jesu Kristo we nĩwe wambararĩtio.
Yesu Kristo ameinuliwa juu.
Jesu Kristo we nĩambararĩte.
Yesu Kristo ameinuliwa juu.
Jesu Kristo we nĩambararĩte.
Maandiko inasema wana wa Israeli walipokuwa nyikani walikuwa wanaumwa na nyoka, na walipokuwa wakiumwa wengi waliangamia, na waliosalia wakamlilia Musa, wakaambia Musa, sasa ulitutoa Misri, tumekuja kuangamia.
Maandĩko maratwĩra ciana cia Isiraeli rĩrĩa marĩ werũ-inĩ marũmagwo nĩ nyoka, na rĩrĩa marũmagwo aingĩ nĩ morĩire, na arĩa matigarire makĩrĩrĩra Musa, makĩra Musa, watũrutire Misiri tũke tũũrĩre.
The word of God says, Mungu akatoa sheria akamwambia Musa, tengeneza nyoka, nyoka ya shaba, kisha uinue juu, atakayetazama hataangamia, hata kama ataumwa atazame nyoka, hataumwa, atakufa.
Aha, Ngai akĩruta watho akĩra Musa, thondeka nyoka, nyoka ya gĩcango, ũcoke ũmĩambararie, ũrĩa wothe ũrĩroraga ndakorĩra, onakorwo nĩ akarũmwo arore nyoka ndagũkua.
Maandiko inasema waliokataa
Bibilia ĩkauga arĩa maregire, arĩa maregire mararũmagwo na kũrĩra, no arĩa mabuataga watho matiorĩire.
walikuwa naumwa na kuangamia, lakini wata sheria hawakuangamia. Jina la Bwana lipewe sifa.
Rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo.
Hata kama nyoka wa shaba alikuwa ametolewa, wale waliokataa kufuata maagizo ya Jehova bado waliangamia, bado waliangamia, bado waliangamia.
Onokorwo nyoka nĩagũmbararĩtio, arĩa mamũregire maandĩko ma Ngai no morĩire, no monire thĩna, no monire thĩna.
Hata siku ya leo wanaokataa kufuata sheria ya Jehova bado wanaangamia, bado wanaangamia.
Ona ũmũthĩ arĩa maregaga gũbuata sheria ya Ngai no marorĩra, no marona thĩna.
Wana wa Israeli waliokataa kufuata sheria, haleluya!
Ciana cia Isiraeli arĩa maregire gũbuata watho.
Kwa maana kuna wale Yesu amewekwa, Yesu ameinuliwa, lakini wamekataa kumtazama, so wanakufa, so wanakufa.
Haleluya. Aha, Jesu aigĩtwo, Jesu nĩambararĩtio, no nĩmaregete kũmũrora, no marakua, no marakua.
Maandiko inasema wana wa Israeli walipoumwa maromago magacothereria igũrũ, wanaumwa wanatazama nyoka, wanaumwa wanatazama nyoka.
Maandĩko marauga ciana cia Isiraeli rĩrĩa marũmwo, aha, wakiumwa wanatazama juu, marũmwo makarora nyoka, marũmwo makarora ũrĩa wambararĩtio.
Aliyeinuliwa. So formula ilikuwa hii, formula ilikuwa hii, ukiumwa kuangalia juu.
Ah, formula yarĩ ĩno, warũmwo ũkarora igũrũ.
Formula haikuwa nzito, ukiumwa unaangalia juu.
Formula ndĩarĩ nditũ, warũmwo ũkarora igũrũ.
Haleluya! Na Daudi akasema, msaada wangu utatoka wapi?
Ah, Daudi akiuga, ũteithio wakwa umaga kũ?
Mlimani mwa Jehova nitainua macho yangu juu, kule msaada wangu unatoka.
Umaga kwĩ Jehova. Nĩngũrora maitiro maitho kũrĩa ũteithio wakwa umaga.
Nimekuja kutangaza msaada wa Gema ni kutazama Jehova.
Ndoka gũtangatha ũteithio wa Gema warwo kũrora Jehova.
Mtazamo, mtazame msaada wa Gema.
Aha, mũrore, mũrore ũteithio wa Gema.
Formula sio ingine, ni kuinua macho yako juu na kuita Jehova.
Formula ti ĩngĩ, nĩ kwambararia maitho igũrũ na kũrora Jehova.
Ona itũra rĩngĩthũka, ona kũgĩe mĩkora, thiri ti gũthiĩ gwa cibũ, thiri nĩ gwĩtana na igũrũ.
Hata jiji likiharibika na kuwa wakati, siri sio kwenda kwa juu, ni kuangalia juu.
Jiji likiwa mbaya, watu wajae kwa ulevi, watu wajae kwa bangi.
Aha, aha, andũ maihũrio na ũrĩu, andũ maihũrio nĩ njohi.
Siri sio rehab.
Aha, njohi ti rehab, siri nĩ gwĩtana, siri nĩ gwĩtana, siri nĩ gwĩtana,
Siri ni kuitana, siri ni kuitana, siri ni kuitana,
ĩno.
Tumekuja kutangaza Jehova ameinuliwa.
Ndoka gũtangatha Jehova nĩambararĩtio.
Wamama wakimuita anawaitika.
Atumia mamwĩta akametĩka.
Tumekuja kutangaza kuna yule ameinuliwa zaidi ya nyoka ya shaba.
Tuoka gũtangatha nĩ kũrĩ na ũrĩa wambararĩtio kũrekera nyoka, kuna yule ameinuliwa gũkĩra nyoka, na nĩ Jesu Kristo aino ambararĩtio mũthenya mũtharaba-inĩ.
Kuna yule ameinuliwa zaidi ya nyoka, na ni Yesu Kristo. Aliinuliwa mchana, akasulubishwa msalabani. Haleluya!
Haleluya!
Alisulubishwa akainuliwa kwa msalaba juu, ili kila magonjwa tunapoitana juu, haijalishi magonjwa inaitwa jina gani.
Nĩambararĩtio akĩambarario mũtharaba-inĩ igũrũ. Na nĩguo mĩrimũ gwetana igũrũ gũtiramakania mĩrimũ metagwo mĩrimũ ĩrĩkũ.
Kuna magonjwa mengine inaitwa kansa, imeshinda madaktari, lakini kuna yule tukitazama kansa down.
Kũrĩ na mĩrimũ ĩngĩ ĩtagwo kansa ĩremete ndagĩtarĩ, no nĩ kũrĩ twamũrora kansa ĩgathiĩ thĩ.
Kuna yule tukitazama pressure down.
Twĩna ũrĩa twamũrora pressure thĩ, nĩ kũrĩ na ũrĩa twarora aha ĩgathiĩ thĩ, nĩ kũrĩ na ũrĩa twamũrora ugonjwa wa pressure ĩgathiĩ thĩ, nĩ kũrĩ na ũrĩa twamũrora ugonjwa wa pressure ũgathiĩ thĩ.
Kuna yule tukitazama diabetes tunasema down. Kuna yule tukitazama ugonjwa wa pressure inaenda down. Kuna yule tukitazama ugonjwa wa pressure unaenda down. Tumeenda India, tumeenda India, hatujapata suluhu, lakini solution ni kutazama Jehova.
Aha, tũthiĩte India tũtionete suluhu. Aha, no solution nĩ kũrora Jehova.
Solution ni kutazama Jehova.
Solution nĩ kũrora Jehova.
Haleluya!
Haleluya!
Vijana wengi wamepata stress, wakaenda kwa bangi, wengine wanakunywa pombe, wengine wanavuta sigara, wengine ni dawa za kulevya, wakidhania watapata solution, lakini solution hawajapata.
Anake aingĩ magĩte stress magĩthiĩ bangi-inĩ, angĩ makanyua njohi, angĩ makagucia thigara, aingĩ nĩ ndawa cia kũrebia, akiuga ũrĩa makuona anja, lakini ya jawabu ni hili.
Nimekuja kutangaza solution inapatikana kwa yule ameinuliwa, kwa yule ameinuliwa, kwa yule ameinuliwa.
Ndoka gũtangatha jawabu inapatikana kũrĩ ũrĩa wambararĩtio, kũrĩ ũrĩa wambararĩtio, kũrĩ ũrĩa wambararĩtio.
Ninaelewa mama, umeteswa na umeteswa na mume wako.
Mũtumia ũtecetwo, ũtecetwo nĩ mũthuri waku.
Solution si kwenda kwa waganga, solution si kwenda kwa wachawi, solution ni kuita yule aliyeinuliwa, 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 ataokoa mzee wako.
Solution ti gũthiĩ kwa waganga, sio kwenda kwa wachawi, nĩ gwĩta ũrĩa wambararĩtio, ũrĩa wambararĩtio, ũrĩa wambararĩtio. Aha, nĩ kũrĩ na angĩ
Unajua kuna wengine ati kwa sababu wamekaliwa na wazee.
nĩ tondũ nĩ aikarĩirwo nĩ mũthuri.
Ali sasa formula ni kukalia chapati, ndimenyaga kana ikaragĩrwo ĩhiũ kana ĩhoru,
Aha, atĩ formula nĩ gũikarĩra cabaci, sijui inakaliwa ikiwa moto ama ikiwa baridi,
sijui.
ndiũĩ.
Wengine wameenda kwa waganga.
Angĩ mathiaga kwa waganga,
Ũritagie mũthuri waku nyũmba,
unafanya mzee wako awe mjinga.
reke ngwĩre rĩmwe akarita kũringa ithano we ithe tiwe wamũritirie,
Ha, siku moja atakuwa mjinga akugonge na shoka kwa kichwa.
si wewe ndio umemfanya. Usifanye mzee wako akuwe mjinga.
Ndũgatũme mũthuri guo atuĩke mũkĩgu.
Kwa Yesu atafanya awe na hekima
Kwĩ Jesu agũtũma akorwo na ũũgĩ
ya kufanya awe na wewe.
ya gũtũma ikare nawe.
Biashara zingine lazima waende kwa waganga
Biacara ingĩ no nginya mathiĩ kwa waganga,
wapatiwe, sijui inaitwa irisi ama inaitwa nini, wanafunga hapa.
maneo gĩthitũ, makoherera njohero-inĩ.
Nginya mũtumia agĩthura maembe ndangĩinamĩrĩra wega, ainamagĩrĩra na anko, kwa sababu kuna kitu iko hapa.
Hata mama akichukua maji hawezi inama, anainama na nĩ tondũ he kĩndũ kĩ icio itingĩgũteithia.
Hiyo haiwezi kusaidia. Itakayosaidia biashara ni Jehova aliyeinuliwa, ni Jehova aliyeinuliwa, ni Jehova aliyeinuliwa.
Kĩrĩa kĩngĩteithia biacara nĩ Jehova ũrĩa wambararĩtio, Jehova ũrĩa wambararĩtio, Jehova ũrĩa wambararĩtio.
Ni Jehova, ni Jehova, ni Jehova atakusaidia.
Jehova, Jehova, Jehova ũgũteithia.
Ameinuliwa.
Nĩambararĩtio.
Mtazame kijana, Yesu ameinuliwa.
Aha, mũrore mwanake, Jesu nĩambararĩtio, mũrore.
Mtazame. Wengine wametazama masponsa.
Aha, angĩ marorete sponsor,
Kore kairetu ka miaka 21
msichana wa miaka 21 anaenda hivyo, ako na sponsor.
kathiaga ũguo rĩu ĩtĩa kena sponsor, kona sponsor
Mũthuri wa miaka 90.
anatisha town mzima.
Aha, atishaga taũni ng'ima. Aha, hata kibeti hawezi beba namna hii.
Kinya gĩbeti ndangĩkuo ũũ. Kĩha gĩbeti, kĩha gĩbeti, kĩha, kĩha, teithia gĩkĩ gĩaku, teithia gĩkĩ,
Kea gĩbeti kĩu iko wapi? Hii, leta hii, leta hii, leta hii. Aha, leta hii.
nietei kinya gĩbeti anyitaga na rwara
Hata mkoba anashika hivi, Atukuzwe Bwana.
Arogocwo Jehova. No kĩigĩtwo nĩ sponsor.
Lakini amewekwa na sponsor.
Kĩu no gĩgakua.
Hiyo atakufa.
No Jehova ndangĩkua.
Lakini Jehova hawezi kufa.
Aya.
Haya.
Mĩthiĩre ĩyo no ĩgacenjia.
Mienendo hiyo itabadilika.
Haya.
Haya.
Atĩrĩ, nĩ gwĩtĩĩa.
Haya. Haya. Haya.
Nĩ gwĩtĩĩa na sponsor.
Maringo unaringa na sponsor.
Tiga gwĩtĩĩa na sponsor.
Wacha kuringa na sponsor.
Wĩtĩĩe na Jesu.
Wewe ringa na Yesu.
Nĩwe ũtagakua.
Yeye hatakufa.
Wĩtĩĩe na Jesu.
Ringa na Yesu.
Nĩwe ũtagakua.
Yeye hatakufa.
Wanaume wa dunia wataondoka, lakini Yesu aliyeinuliwa, hata ukiingia kwenye kaburi hatakuacha.
Andũ othe makehera, No Jehova ũrĩa wambararĩtio ona waingĩra kaburi-inĩ ndagagũtiga.
Wanadamu watakuacha na wakusindikisha na mchanga.
Mũndũ nĩagagũtiga na akũikia na tĩri.
Ta imagine na nĩguo wĩtĩire na ũkaumagario na mũthanga ngundi ĩmwe.
Ehe, na venye unaringa na nĩguo we unaringa na utawekwa mchanga kwa ngumi moja.
No Jehova, hata watu wakikuachia kwa kaburi, huyo aliyeinuliwa ataingia na wewe huko.
Lakini Yesu ona andũ magũtiga kaburi-inĩ, ũcio wambararĩtio akaingĩra nawe kũu.
Familia yako itakusahau.
Familia itakusahau.
Arogocwo Ngai.
Atukuzwe Bwana.
Nimerasti kuambia watu ya kwamba wewe uko na maana kwa sababu uko uhai.
Ngoretwo ngĩra andũ ũũ, wewe na bata nĩ tondũ wĩ muoyo.
Tathiĩ ũrore kũrĩa andũ mathikagwo.
Enda uangalie mahali watu wanazikwa, wanazikwa huko kwa kona.
Mathikagwo kũu kona nĩgetha ndũkagĩe itinga rĩkĩrĩma.
Usisumbue tingatinga ikilima kwa shamba, hakuna.
Gũtirĩ mũndũ ũthikagwo mũgũnda gatagatĩ na nĩ gwĩtĩire nĩ ũndũ wa mĩgũnda.
Na venye unalinga kwa sababu ya shamba, ũka kwĩ Jesu
Come to Jesus anayezidi mambo yote, atakuokoa, atakuokoa.
ũrĩa ũtoragia maũndũ mothe, nĩegũkũhonokia, nĩegũkũhonokia.
Sponsor is not a solution.
Aha, sponsor ti solution.
Hallelujah.
Hallelujah,
It is not a solution.
ti solution.
Anaye suluhu ya maisha yako
Ũrĩa wĩna anja ya mũtũrĩre waku nĩ Jesu mwana wa Ngai ũrĩa wambararĩtio.
ni Yesu mwana wa Mungu aliyeinuliwa. Si ukae na mzee hapo kuna miaka 21,
Ti waikara na mũthuri hau ena mĩaka 21, mũthuri nake ena mĩaka na
mzee na yeye akana miaka 90 mpaka eure. Imagine huyu, nataka utafakari hii.
imagine ndĩrenda ũrore ũũ,
Mzee wa miaka 90,
mũthuri wa mĩaka 90,
msichana wa 21,
mũthuri mũirĩtu wa mĩaka 21, ati ni sponsor.
tene sponsor gĩthuri gĩa kũrora ũgakĩũria title tondũ ũramenya no gĩthonge anytime.
Mzee akikohoa unamuuliza title deed kwa sababu anaweza enda.
Akikoa unamuuliza ile plot utaandikisha jina langu.
Aha, ploti ũkandĩkithia rĩtwa rĩakwa,
Unaweza itanishwa na mali ya dunia.
no wĩtanio na mbeca cia thĩ.
Ati ũraikara na mũndũ
Ati unakaa na mtu
o acio ikai
akilala ikai moja
ikai anafungua branketi
aha, anakai akahumbũria mũrengeti, aha, akarora kagĩthuri nĩ gĩthire.
kuconfirm kama gethee kimeenda. Haleluya!
Haleluya!
Heri Jehova, heri Jehova, heri Jehova.
Kaba kwa Jehova, kaba Jehova, kaba Jehova.
Hazeeki na hata kuacha.
Aha, mũthuri no agũtige.
Wa hapa wanaweza kuacha.
Aha,
Huyo unadhania ati atakuachia mali,
ũcio ũreciria nĩ agagũtigĩra indo.
watoto wake watoke ng'ambo, wakuja wakufukuze kwa ile boma.
Aha, ciana ciake ciume ngũrũka moke makũigate mũciĩ-inĩ ũrĩa.
Lakini Yesu aliyeinuliwa, ukimtazama mtarajie.
No Jehova ũrĩa wambararĩtio, wamũrora mũterere
Yesu ameinuliwa, mtazame wewe. Yesu ameinuliwa, Yesu ameinuliwa,
tazame. Jesu nĩ ambararĩtio, mũrore nĩ ũkũhona.
mtazame utapona. Kwa nafasi ningetaka kumkaribisha askofu wetu.
Nengereria askofu witũ, tũmũnyite na ũgeni mwega.
Naomba tumkaribishe kwa makofi mazuri. Ongeza makofi mazuri.
Makofi mega, makofi mega.
Ongeza makofi mazuri. Ongeza makofi mazuri.
Haleluya,
Makofi mazuri.
haleluya, amen.
Hey.
Yeah.
Ahimidiwe Yesu wetu.
Amen.
Ahimidiwe Bwana wa mabwana.
Amen.
Ahimidiwe Jehova aketie kwenye kiti cha enzi.
Amen.
Ahimidiwe aliyeinuliwa juu.
Amen.
Ambia mtu karibu na wewe ameinuliwa. Mwambie tena ameinuliwa. Mwambie tena ameinuliwa. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Nashukuru Bwana kwa sababu ya neno lake, neno ambalo linao uzima ndani yake.
Yes.
Na tumepata neno la Bwana.
Ya kwamba Waisraeli wakawa kwenye shida kwa sababu ya kumghadhabisha Mungu kule jangwani, na kwa sababu ya kughadhabisha Bwana aliachilia nyoka wawaangamize. Lakini kwa sababu ya huruma zake Musa akaamuriwa atengeneze nyoka wa shamba na muinue mahali pa juu. Na tumepata neno la Bwana, yeyote aliyetazama juu, hata kama kifo kilikuwa kimezunguka, kifo kilimuacha. Ambia mtu karibu na wewe, ukitazama juu, mwambie kifo kinakuacha. Ainuliwe Jehova. Na neno la Bwana linatuambia katika Yohana 3 na mstari wake wa 14, kama vile ambavyo Musa aliinua nyoka wa shaba juu, vivyo hivyo Yesu ameinuliwa juu. Neno linasema vivyo hivyo Yesu ameinuliwa juu. Ahimidiwe Mwokozi. Katika taifa la Kenya, wale wote wamemtazama Yesu, hata kama hatari zimewazunguka, wameokolewa na kifo, wameokolewa na laana, wameokolewa na shida za dunia. Ainuliwe Yesu wetu. Naomba kusema nyoka wa dunia hii wamewauma wanaume. Nasema wanaume wameumwa na nyoka wa dunia hii. Wanapoumwa na manyoka ya hapa, wamejaribu kwenda kwa baa, wakajaribu kwenda kutafuta waganga, wamejaribu kutafuta njia za dunia hii ili ziwasaidie, lakini bado wanakufa, wanaangamia. Wamama wameumwa. Ambia mtu karibu na wewe, watu wanaumwa. Mwambie watu wanaumwa. Gemana tangaza watu wanaumwa. Dhambi zinauma watu, dhambi zinauma, dhambi zinauma. Na zikiwauma watu pasipo msaada wa msalaba, wanaelekea kaburini. Naomba kusema hata kama mwanaume umeumwa, iko tumaini. Nasema iko tumaini. Nasema iko tumaini. Mradi umepumua na uko hai, haijalishi ni nini kimekufunga. Ukiweka matumaini kwa Jehova, nasema utapona. Nasema utapona. Nasema utapona. Haijalishi ni gani imekufunga. Wengine waliumwa, walitoka kwao, wakaacha wake wao, wakaacha watoto wao, wakatengeneza nyumba zingine kwa sababu waliumwa. Hata mahali waliko bado wanateseka. Nasema njia ni Yesu, njia ni Yesu. Nasema njia ni Yesu. Salamia mtu mwambie njia ni Yesu. Nasema ni Yesu. Nasema ni Yesu. Yesu ameinuliwa. Hata walioteseka wakamtazama Yesu, aliwaponya. Aliwaponya. Aliponya jana, anaponya leo, ameponya wengine, atakuponya hata dakika hii. Mahali ambapo umefungwa, umefungwa na hiyo anasa, umefungwa na hizo shida, umefungwa na hiyo matatizo. Tazama Yesu. Tazama Yesu. Kutazama Yesu ni kusema ninaachilia maisha yangu, ninakupatia maisha yangu Yesu, njoo unisaidie. Marafiki wameshindwa kukusaidia. Eni marafiki wameshindwa kukusaidia, wamekunywa na wewe, wamekuacha uangamie peke yako, zikiisha wanakuacha. Nasema njoo kwa Yesu, nasema njoo kwa Yesu. Inua macho, tazama Yesu. Inua macho, tazama Yesu. Inua macho.
Amen.
Hata kama matumaini yalikwisha,
Yes.
na sasa unahesabiwa masiku kana kwamba umekuwa liability katika dunia.
Yes.
Jesus can give you the new life.
Yes.
Nasema Yesu anaweza kukupatia tumaini jipya. Unaweza kupata tumaini jipya. Wengine wameumwa na nyoka za dunia, wamevuta bangi, wamekosa matumaini. Hata saa hizi they are contemplating kujiua. Wanasema sina haja, maisha yangu ni bure. Naomba kusema Yesu aliinuliwa kwa sababu yako. Nasema ameinuliwa kwa sababu yako. Nasema ameinuliwa kwa sababu
yako. Kuna matumaini, kuna matumaini, kuna matumaini. Wow! Sikia vizuri, dunia haitaki ma reject.
Haitaki.
Hey!
Haitaki ma reject.
Haitaki.
Dunia haitaki, dunia haitaki, imechoka na ma reject, inataka waende kaburini, inataka wakufe, inataka wazikwe.
Haitaki. Haitaki.
Nina habari njema, nina habari njema.
Yes.
Wale ambao wamekuwa reject za dunia, Yesu ako na haja na wewe. Yesu ako na haja na wewe. Yesu ako na haja na wewe. Ameinuliwa juu, ameinuliwa juu, ameinuliwa juu, amekufa kwa sababu yako. Msalaba unaweza, msalaba unaweza, msalaba unaweza, msalaba unaweza.
Amen.
Ainuliwe Jehova.
Amen.
Tumekaa na wanaume wamekuja kwa Yesu, familia zao zilikuwa zimeisha, wakakuja kwangu, akaniambia hata nikiokoka familia nilimaliza, watu wangu walienda.
Yes. Yes. Yes.
Nikamwambia njoo kwa Yesu, muachie hiyo ingine, atakutengenezea.
Yes. Yes. Amen.
Sikia vizuri, hata mareject katika dunia, Jehova anaweza kuwatengeneza, anaweza kutengeneza, anaweza kutengeneza.
Yes. Yes.
Nikamwambia tutaomba, tutamwamini Yesu na mambo itatengenezeka.
Yes.
Amen.
Tukaomba, tukamwamini Bwana.
Amen.
Hakupiga simu, mama alirejea, mama alirejea, mama alirejea, jamii ikapona, na wote wako ndani ya church, ni waimbaji wa kwaya, wanasifu Jehova. Walikataliwa na dunia, lakini Yesu aliwapenda. Niko hapa Gema kusema ya kwamba kama vile Musa aliinua nyoka, Yesu ameinuliwa. Wanaotazama Yesu, hata kama mambo baya, mambo inatengenezwa. Hata kama mambo baya, ye mambo inatengenezwa. Hata kama mambo baya, mambo inatengenezwa. Habari njema ni hii.
Hey!
Hey! Hata kama mambo baya, hata kama mambo baya, hata kama mambo baya, ukitazama Yesu anatengeneza, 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 anatengeneza.
Anatengeneza. Anatengeneza. Anatengeneza. Anatengeneza.
Anatengeneza.
Hey! Yesu anatengeneza, anatengeneza.
Anatengeneza. Anatengeneza.
Listen to me.
Yes.
Dunia haiwezi ikatengeneza.
Yes.
Listen to me.
Yes.
Dunia haiwezi ikatengeneza.
Yes.
Listen to me.
Yes.
Ukihariba unakuwa liability kwao, hawakutaki, watauliza utakufa siku gani.
Yes. Yes.
But I have good news for you.
Yes.
There is Jesus.
Yes.
Ah. Hey. Hey. There is Jesus. Kuna Yesu.
Yes.
Kuna Yesu.
Yesu.
Hapendezwi na kifo cha mwenye dhambi.
Yes.
Tumepata wanaume waliokuwa wamechoka, walikosa mbele na wakakosa nyuma, yaani hawakujulikana ni wawapi.
Yes. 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 Yes.
But when Jesus came into their lives, he gave them identity.
Yes. Yes.
Nasema he gave them identity.
Yes.
He gave them identity.
Yes.
He gave them identity.
Yes.
Jesus is here today to give you identity.
Identity.
Eni. Ambia mtu identity.
Identity.
Mwambie identity.
Identity.
Hey. Jesus gives identity.
Identity.
He gives identity.
Identity.
Yeah, anapatiana jina.
Yes.
Jina ambalo limeisha, anarejesha.
Amen.
Sifa zilizokufa anarejesha.
Anarejesha.
Matumaini yaliyoisha analeta tena.
Anarejesha.
Yesu yuko hapa, tuko hapa Gema, tunatangaza kwa vijana inawezekana, kwa vijana inawezekana.
Amen. Yes. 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 Inawezekana. Inawezekana.
Unajua, ninasikia wakisema
Ninasikiaga wakisema ya kwamba watu wakivuta bangi, ya kwamba inafanya the brains to shrink.
Ndio.
Yani akili kaiuka. The brain shrinks. Yani zilikuwa kiwango hiki, zina shrink.
Zinaisha.
Yani zina shrink.
Zinaisha.
Na ndiposa unapata watu kwa sababu akili zilishrink, anaweza kufanya kila kitu. But listen to me.
Yes.
Hata wale ambao akili zimekuwa zimeshirika kwa sababu ya bangi na matatizo ya dunia, I have good news for you.
Yes. Yes. Yes.
Jesus can restore you back.
Amen.
Yesu anaweza kukurejesha.
Yes.
Anaweza.
Anaweza.
Anaweza. Bangi haiwezi. Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Anaweza.
Tazame. Anaweza.
Anaweza.
Tazame. Anaweza.
Anaweza.
Karibisha yeye. Anaweza.
Anaweza.
Amina.
Amina.
Angalia hii watu iko hapa wote wote wote.
Angalia.
Hii watu ambao wako hapa ni msalaba umefanya.
Yes. Amen.
Hii ni kazi ya msalaba.
Amen.
Wanasifu kwa sababu msalaba umefanya.
Yes.
Hii ni kazi ya msalaba.
Amen.
Kama msalaba imewatendea, imetutendea, inaweza kukutendea.
Yes. Amen. Amen.
Ainuliwe Bwana wa mabwana.
Amen.
The doors of the Father's house are wide open.
Yes. Yes.
I have good news for you.
Yes.
The doors of the house of the Father are open.
Yes. Amen.
Are open.
Open.
Are open.
Amen.
Are open.
Amen.
You can come back home.
Yes.
You can come back home.
Amen.
You can come back home.
Amen.
Hey, you can come back home.
Amen.
Any.
Yes.
You can come back home.
Amen.
You can come back home.
Amen.
You can come back home.
Amen.
Unaweza.
Anaweza.
Unaweza.
Unaweza.
The prodigal son.
Yes.
The prodigal son.
Yes.
Tunajua yeye katika Bible alitoka kwao.
Yes.
He was messed up.
Yes.
Maisha yake ikawa bure.
Yes.
Akawa hana mbele wala nyuma.
Yes.
Wakati dunia ilimkula, ikamwacha ende akakufe.
Yes.
Ikamwacha ende akakufe.
Amen.
Wale ambao wanagojea ukufe, nina habari njema. Habari baya kwao. Habari baya kwao. Hautakufa.
Hautakufa.
Hautakufa. You are not their agenda. You are God's agenda. Wewe si agenda yao. Wewe ni agenda ya Jehova. Wewe si agenda yao. Wewe ni agenda ya Jehova. Wewe hapana agenda yao. Wewe si yao. Wewe ni agenda ya Jehova. Tazama Yesu.
Tazama.
You are not the agenda.
Yes.
Agenda yao ni wagamie.
Yes.
Agenda ya Baba, mtoto kuja nyumbani.
Amen.
Mtoto kuja nyumbani.
Amen.
Mtoto kuja nyumbani.
Amen.
Atukuzwe Jehova.
Amen.
Huyu kijana alifungua macho akasema, hata kama mambo iko namna hii, niko na Baba.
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 Niko Niko naye.
Niko na Baba. Baba ni Baba. Baba ni Baba.
Baba ni Baba.
Baba ni Baba.
Baba ni
Baba ni Baba. Baba ni Baba.
Baba ni Baba.
Habari njema kwako. Baba ni Baba.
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 Baba ni
Baba ni Baba. Baba anasema, come home my son. Baba anasema, come back, come home my son. Baba anasema, come home my daughter. Baba anasema, come home. Come home.
Amen.
Come home.
Amen.
Come home.
Amen.
Hey.
Home.
Kwani iko nini?
Kwani iko nini?
Kwani iko nini?
Iko nini?
Kwani iko nini?
Iko nini?
Hey. Kwani iko nini?
Iko nini?
Nyumbani bado iko.
Yes.
Ambia mtu karibu ya nyumbani bado iko. Watu wa Gema unayenisikia, hata kama uko ndani ya nyumba na matumaini yameisha, I have good news for you, ya kwamba the Father is waiting for you.
Yes.
Baba anakugojea.
Amen.
Baba anagoja.
Amen.
Baba ashokeshwi na watoto.
Yes.
Hata dunia ikiwapiga mateke, Baba anawagoja.
Yes.
Anawagoja.
Baba anagoja, Baba anagoja, Baba anagoja, Gema, Baba anagoja.
Amen. Anangoja. Anangoja. Anangoja.
Watu wa Gema, Baba anakugojea.
Anangoja.
Kijana, Baba anakugojea.
Anangoja.
Mzee, Baba anakugojea.
Anangoja.
Wewe mama, wewe umefika mwisho, unasema hata hii boma imekuchokesha, umekata matumaini, watoto wamekusumbua, umefika mwisho wako.
Yes. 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 Yes.
Tazama msalaba, tazama Yesu, tazama Yesu, tazama Yesu, tazama Yesu, tazama Yesu.
Amen. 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 Amen.
Kijana akasema, nyumbani mwa baba yangu, hata kama sitakuwa mtoto, naweza kuwa mtumwa.
Yes. Eh. Yes. Kweli.
Heri kwa baba kuliko mitaani.
Yes. Yes.
Heri kwa baba kuliko mitaani.
Baba. Yes.
Mtu wa Gema, naomba nikuambie habari njema.
Yes. Yes. Amen.
Heri kwa baba kuliko hapo nyumba hiyo.
Baba. Yes.
Heri kwa baba kuliko kwa makahaba.
Baba. Yes.
Heri kwa baba kuliko kwa wanaume wa wenyewe.
Baba. Yes.
Heri kwa baba kuliko kwa bangi.
Baba. Yes.
Heri kwa baba kuliko kwenye wizi.
Baba. Yes.
Heri kwa baba.
Kwa Baba.
Ambia mtu heri kwa baba.
Heri kwa Baba.
Mwambie heri kwa baba.
Heri kwa Baba.
Mwambie heri kwa baba.
Heri kwa Baba.
Watu wakichoka na wewe, baba hajachoka.
Yes. Amen.
Baba hajachoka.
Yes.
Baba anasema mwanangu njoo.
Yes. Njoo.
Atukuzwe Yesu wetu.
Amen.
Ahimidiwe Mwokozi.
Amen.
Na kwa sababu moyo wa baba ulikuwa barabarani kwa sababu ya mtoto, hata akiwa mbali, baba alimuona.
Yes. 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 Amen.
Kama baba wa dunia hii aliona, baba wa mbinguni anakuona.
Yes. Anaona.
Baba wa mbinguni anaona, anagojea maamuzi yako.
Anaona. Yes.
The hands are open.
Yes.
Mikono ya baba mbinguni imefunguliwa.
Amen.
Ndiposa Yesu aliangikwa.
Yes.
Mikono imewekwa kando.
Yes.
Mikono hii ni ya kukaribisha.
Yes.
Inasema mwana, hata kama umeteswa, njoo nyumbani.
Yes. Yes. Amen.
Na baba anasema njoo nyumbani. Msalaba unasema njoo nyumbani.
Yes.
Nasema njoo nyumbani.
Njoo nyumbani.
Ninasema njoo nyumbani.
Njoo nyumbani.
Watu wa Gema, njoo nyumbani.
Yes. Njoo nyumbani.
Njoo nyumbani.
Njoo nyumbani.
Ambia mtu karibu na wewe, rejea.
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 Umechoka, unazirai, unaanguka, hata kama unakuruma, kuja kwa baba ukikuruma, ukana marukwa thoguo, ukana marukwa Ngai, ukana marukwa Ngai, ukana marukwa Ngai, nĩũgwĩkĩrwo hinya, nĩũkũrũgama rĩngĩ, utatiwa nguvu, utasimama tena, utatiwa nguvu, utasimama tena.
Yes. Amen. Yes. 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 Amen. Yes. Amen.
Ukishindwa gukuruma, garagara, lakini tembea.
Yes. Yes. Yes.
Ukija kwa baba utatiwa nguvu.
Amen. Yes.
We kuja use unasema nini?
Yes.
We kuja, kuja, waambie.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukaigwa baba. Kwa baba ni kuzuri. Kwa baba kuna amani. Wewe ambaye umeteswa, mwambie njoo kwa baba. Mwambie njoo kwa baba. Ulimwengu hauna huruma, unakuzidi kukutesa. Njoo kwa baba, kuna amani. Njoo kwa baba, kuna matumaini. Kuja kwa huyu rafiki ambaye ni Yesu, rafiki mzuri ambaye hatakuacha. Wewe ambaye umesikia sauti hii siku ya leo, tumekuja kukwambia ya kwamba Bwana anakupenda, ako na haja na wewe, anakukaribisha kwake, bado anakugojea. Wewe ambaye uko hapo, yule mtoto aliyeenda akaharibu mali yake, akana anasa na nini zote, alipokuja kwa baba, baba alimugojea, baba alimugojea. Hata wewe uko hapo ambaye unaonekana.
Ni kama umetupa matumaini, pombe imekupiga, ukahaba umekupiga. Tumekuja kukuambia ya kwamba Bwana ako na haja na wewe. Bwana anakuita. Hey! Hey! Ambia mtu siku ya leo Bwana amemkujia, ametutuma mahali hapa tukuletee habari njema, tukuambie ya kwamba Bwana ako na haja na wewe. Bwana ako na haja na wewe, bado anakutafuta. Tumekuja siku ya leo kutafuta aliyepotea. Sijui amepotelea wapi, sijui amepotelea wapi. Kuna wengine wamepotelea katika ukahaba. Bwana anawatafuta.
Amen.
Tuambie Bwana anawatafuta. Bwana anawatafuta. Bwana anawatafuta. Bwana anawatafuta. Wakati mwanadamu aliasi pale kwa shamba, Bwana aliendelea kumtafuta. Hata waleo hajachoka. Hey! Hata waleo Bwana anatafuta mtu aliyepotea, aliyepotelea kwa pombe. Bwana ako na haja na yeye. Yawezekana watu wenyu walikata tamaa, wanaona ya kwamba hauna matumaini. Kwa Bwana kuna matumaini. Bado anakutafuta, bado ana haja na wewe, anakukaribisha kwake. Bishop ametuambia ya kwamba mikono yake imekaa hivi akitaka kukukaribisha. Ni wewe wakati wako sasa. Karibia kwa Yesu, karibia kwa Yesu, anakugojea.
Karibia.
Baba anakugojea, Baba anakugojea katika jina la Yesu.
Njoo kwa Yesu, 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 njoo kwa Yesu.
Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu.
Hakuna kitu kingine unagoja huko, hakuna.
Hakuna.
Nasema hakuna kingine unagoja.
Hakuna.
Hapana, huwezi ukagoja, hawezi ukagoja.
Hawezi. Huwezi.
Kwani ni nini unagojea?
Hakuna.
Come to Jesus.
Come to Jesus.
Come to Jesus.
Amen.
Mikono ya Yesu ndiyo pekee imejawa na huruma. Mikono ya Yesu peke yake ndio imejawa na huruma.
Peke yake. Amen.
Na kama unataka huruma za Yesu, hii ndio kusudi tukafika hapa.
Yes.
Tunataka kuomba pamoja na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninapokaribisha wapendwa kwa sababu ya kumwabudu Bwana. We want to worship God in the name of Jesus Christ. Tunataka kumwabudu Bwana katika jina lake tukufu. Ninapokupatia nafasi hii ya kwamba yote ambayo umeyapitia, ya kwamba Yesu ameinuliwa kwa sababu yako. The worshipers, please come over. Tupate nafasi ya kumwabudu Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Tupate nafasi ya kumwabudu Bwana. Let's all be upstanding in God's presence katika jina la Kristo Yesu. Tuko hapa tunazitangaza fadhili za Bwana, na wewe umefika mwisho hapa maeneo ya Gema na kutangazia. Wakati mtoto baba aliona mtoto toka mbali, alikimbilia mtoto, na Baba mbinguni anakukimbilia leo. Haijalishi ni nini unapitia, Baba anakukimbilia, anataka kurejesha maisha yako katika lile tumaini ambalo ni la kudumu. Njoo kwa Yesu. As we worship God today in the name of Jesus Christ, open up your heart to God. Nakukaribisha kwa jina la Yesu. This is your time. Take it away, please.
Haleluya, haleluya. Tumwabudu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana. Sisi tukiomba, Yesu anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana. Oh, aokoa, aokoa Bwana, aokoa, Yesu aokoa Bwana, sisi tukiomba, aokoa Bwana, aokoa, aokoa Bwana, anaweza,
Anaweza Bwana, anaweza. Yesu anaweza Bwana, sisi tukiomba. Yesu anaweza Bwana, Baba anaweza, anaweza Bwana. Thakame ya Thakame thakame ya Yesu, tunasema thakame ya Yesu, ithera damu ya Yesu, haleluya, damu ya Yesu, tunasema damu ya Yesu usafisha kabisa. Oh, the blood of Jesus. Hallelujah. Oh, the blood of Jesus. Hallelujah. Oh, the blood of Jesus. It washes white. Oh, precious blood of Jesus. Precious blood of Jesus. Precious blood of Jesus. It washes white. Precious blood
Tunapoabudu Mungu na kukaribisha kwa jina la Yesu popote pale ulipo. Ni wakati mwema ambao waweza kumwambia Yesu, ninakuhitaji. Kama hujaokoka, jameni, katika jina la Yesu Kristo, karibia, karibia tunapoabudu katika jina la Yesu Kristo. Taomba Mungu pamoja na wewe. Anga hii iko mikononi mwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Ukiwa miongoni mwetu na hujaokoka na unaisikia habari hii, pendwa, usingojee kuendelea kuumia katika maisha yako. Naomba wapendwa, endelea kutangazia anga hii wokovu kwa jina la Yesu Kristo. Speak to this realm in the name of the Lord. Tunatangaza kuachiliwa kwa watu katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza kuachiliwa kwa mioyo, maana mioyo ni ya Yesu, mioyo ni ya Yesu, mioyo ni ya Yesu, mioyo ni ya Yesu. Tunatangaza neema ya Bwana katika anga hii kwa jina lake Yesu Kristo. Oh yes, ukiwemo miongoni mwetu, Yesu anakugojea. That's why we are here. Yesu ametutuma hapa kwa sababu yako. Kama hujaokoka, njoo kwa Yesu. Yesu anakuhitaji, usiendelee kuumia. Nimekuambia ya kwamba dunia haitaki rejects. Yawezekana ya kwamba umeteseka ya kutosha, unafika mwisho wako. Yule ambaye ako na matumaini ni Yesu peke yake. Yaweza kuwa umefika mwisho wako, hata watu wamefika mwisho na wewe, lakini Yesu anaweza kukupatia matumaini mapya. Mwana alikataliwa na dunia, mwana akaachwa na watu wakufe, lakini mikono ya Baba ilimkupatia. Mikono ya Baba yetu aliye mbinguni daima ni tayari kukupatia mtu. Haijalishi umeteswa kiasi gani, haijalishi umefika mwisho, ya kwamba Yesu anaweza kukupatia mwanzo mpya. Jesus can do it today for you. Jesus can do it again for you. Jesus can do it again for you. Jesus can do it again for you. Yesu anaweza kukutendea. Yesu anaweza kukupatia ukombozi. Yesu anaweza kukuokoa. Anaweza kukuponya maradhi na magonjwa. Anaweza kukurehemu. Anaweza kufanya jambo jipya kwa sababu ya familia yako. Jesus can do it again for you.
Anaweza, anaweza Yesu.
Hallelujah, hallelujah.
Anaweza, anaweza Yesu.
Anaweza Yesu.
Anaweza, anaweza Yesu.
Anaweza.
Anaweza, anaweza Yesu.
Anaweza Yesu.
Anaweza, anaweza Yesu. Anaweza, anaweza Yesu.
Anaweza Yesu. Anaweza Yesu.
Anaweza, anaweza Yesu.
Oh, hallelujah.
Anaweza, anaweza Yesu. Shida zako Yesu anaweza.
Yes.
Watu hawawezani na shida zako, lakini Yesu anaziweza. Anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, mimi Yesu nitakupumzisha. Watu wameshindwa kukupumzisha, badala ya wakupumzishe wamekuletea mizigo zaidi, lakini Yesu si wa kukuletea.
In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Yesu ni wa kuchukua mizigo. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu mama, njoo kwa Yesu mzee, njoo kwa Yesu kijana, njoo kwa Yesu.
Njoo kwake Yesu.
Come to Jesus.
Yes.
Come to Jesus.
Come to Jesus.
Come to Jesus.
Hallelujah.
Come to Jesus.
To Jesus.
Come to Jesus.
Yes.
Come to Jesus. Come to Jesus.
Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Hallelujah.
Oh yes, Lord.
Oh, mikononi mwa Yesu, kifuani mwake, mapenzi yanilinda, sina hofu ashatuma ujumbe kuleta habari ya kutufurahisha katika hali mikononi mwa Yesu, kifuani mwake, mapenzi yanilinda, sina.
Baba mwema na mwaminifu, katika jina la Kristo Yesu,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Yes.
Yes, Lord. Oh, hallelujah.
tunalihimidi na kulitukuza jina lako,
Yes, Lord.
Yes.
jina ambalo limetukuka juu ya majina yote.
Oh, Bwana Yesu.
Yes.
Maandiko ni dhahiri katika Wafilipi 2
Oh, Bwana.
Yes.
ya kwamba kwa jina lako kila goti linapigwa
Yes.
Yes, Lord.
mbinguni, duniani na chini ya dunia.
Yes.
Yes.
Pame zote za inama chini ya mamlaka yako,
Oh, Jehovah.
Yes.
na kusifu na kukutukuza Yesu.
Yes.
Amen.
Bwana, utukuzwe katika anga hii,
In the name of
Yes.
kwa sababu kwa jina lako
Jesus. Yes.
Amen.
kila goti linapigwa
Yes.
Oh, Lord.
mbinguni, duniani na chini ya dunia,
Yes.
Amen.
katika jina la Kristo Yesu.
Katika jina la
Amen.
Bwana, twasimama mbele zako.
Yesu. Oh, Lord.
Yes.
Asante Mungu mwaminifu,
Yes.
Asante Yesu.
neno lako ni dhahiri,
Yes.
Oh, Lord.
kama vile ambavyo Musa aliinua nyoka kule jangwani, na
Yes.
Yes, Lord.
watu wote walioumwa wakatazama,
Yes.
Oh, Lord.
walipata uponyaji wao.
Yes.
Yes, Lord.
Yesu ndiye aliyeinuliwa.
Amen.
Hallelujah.
Yesu ndiye aliyeinuliwa.
Yes.
Amen.
Yesu ndiye aliyeinuliwa.
Amen.
Na wote wanaoumwa na nyoka
Jesus' name. Oh, Lord.
Yes.
za dunia hii wakimtazama Yesu wanapona.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Yesu uhimidiwe.
Yes.
Yes.
Watu wengi walioumwa
Yes.
Yes.
na shida za dunia hii
Yes.
Lord.
walipomtazama msalaba walipata ukombozi wao.
Amen. Yes.
Amen.
Yesu mwema, na
Yes.
Yes.
kuinua jioni ya leo.
Amen.
Amen.
Tumetangaza habari zako katika
Yes.
Yes, Lord.
maeneo ya Gema
Yes.
Amen.
katika jina la Kristo Yesu.
Yes, Lord.
Amen.
Hallelujah.
Baba uhimidiwe.
Yes.
Uhimidiwe.
Kuna watu wengi ambao wameumwa
Yes.
Yes, Lord.
na nyoka za aina mbalimbali katika maisha yao.
Yes.
Yes, Lord.
Wengine wanaumia wakiwa ndani ya nyumba,
Yes.
Yes, Lord.
wengine wameteseka katika maisha yao,
Yes.
Amen.
wengine wanakata tamaa.
Yes, Lord.
Yes.
Naomba neno lako Bwana
Oh, Bwana.
Yes.
lipate nafasi
Amen.
Kwa jina la Yesu.
katika mioyo yao, katika mioyo yao,
Yes.
Yes.
Amen.
katika mioyo yao,
Amen.
Lord.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Yesu, naomba huruma zako
Yes.
Oh, Lord.
zifike ndani ya moyo wa huyo mama, zifike ndani ya moyo wa huyo
Yes.
Ndiyo Bwana.
mama, zifike ndani ya moyo wa huyo
Amen.
Katika jina la
mzee,
Yes.
Yesu.
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Naomba huruma zako
Yes.
Yes, Lord.
zipenye katika moyo,
Yes.
Amen.
zipenye katika moyo,
Oh, Lord.
Amen.
zipenye katika maisha,
Yes.
Amen.
katika jina lako Yesu.
Amen.
Yes, Lord.
Omba huruma zako Bwana.
Oh, Bwana.
Yes.
Ingilia kati Yesu mwema,
Yes.
Yes.
ingilia kati Yesu mwema,
Yes.
Amen.
ingilia kati Yesu mwema.
Yes.
Amen.
Biblia inasema Isaia
Yes.
Oh, Lord.
55:11 ya kwamba kama vile mvua huwa inanyesha na kufanya mimea ikamea, neno lako halitakurudia bure,
Yes. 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 Yes.
Bure Bwana.
litayatimiza
Makusudio yake.
Amen.
Naomba neno lako Bwana likafungua mioyo iliyofungwa, likafungua mioyo iliyofungwa, likafungua mioyo katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Waliofika mwisho wao,
Yes.
Oh Bwana.
naomba matumaini mapya
Yes.
Yes, Lord.
katika jina la Kristo Yesu.
Amen.
Yes, Lord.
Yesu ulikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea.
Yes.
Amen.
Katika anga hii ya Gema,
Yes.
Oh Lord.
natangaza neema hiyo na uwezo wako na nguvu zako.
Yes. Yes.
Oh Bwana.
Tembea katika nyumba Bwana, nyumba ambazo Bwana zinakuhitaji,
Yes. Yes.
Yes, Lord.
zimepitia katika mambo mazito na kuuliza msaada utatoka wapi?
Yes. Amen.
Yesu tembea,
Yes.
Tembea.
Yesu tembea, Yesu tembea.
Tembea. Tembea.
Wewe ni msaada wa kutosha.
Yes.
Yesu hurumia jamii hiyo.
Yes.
Yesu hurumia kilio hicho.
Yes.
Yes.
Aliye mgonjwa anatangaza, inua yeye, inua yeye,
Yes. Yes.
Yeah.
Amen.
inua yeye
Oh Bwana.
Amen.
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Utukufu na heshima ni zako.
Yes, Lord.
Hallelujah.
Natangaza ukombozi wako
Yes.
Yes.
katika maeneo haya katika jina lako tukufu.
Yes.
Amen.
Amen.
Fungua vijana Bwana walionaswa, waliofanywa mateka na yule mwovu shetani.
Yes. Yes.
Natangaza uhuru wao, uhuru wa maisha yao katika jina la Kristo
Yes. Yes.
Katika jina la
Yesu.
Amen.
Yesu Kristo.
Jitukuze Mungu wetu,
Yes, Lord.
Jitukuze.
twakuhimidi na twakutukuza,
Yes.
Amen.
maana wewe ni mwingi wa huruma na rehema.
Amen.
Yes, Lord.
Baba, kusikia na kutenda.
Yes.
Amen.
Kiwa katika nafasi hiyo, bado ninaulizia miongoni mwetu huko, na unasema Yesu nakuhitaji.
Yes.
Saa zingine uko na hitaji la familia, hitaji la maisha, na unasema Yesu, wewe unaweza kufungua hali hii, ninakuhitaji. Nitaomba Mungu pamoja nawe kwa jina la Kristo Yesu. I'll pray together with you in the name of Jesus Christ. Whenever you are, unaweza kuinua mkono wako, tutaomba Mungu pamoja na wewe. In the name of Jesus Christ. Trust God. Amini Mungu, amini Mungu, amini Mungu. Amini Mungu, amini Mungu, amini Mungu. Amini Mungu, amini Mungu, amini Mungu. Baba, utukuzwe kwa jina lako tukufu.
Yes, Lord.
Wewe ni msaada wa kutosha.
Yes.
Unauangalia mkono huo na kuona Mungu mwaminifu.
Yes, our Lord.
Naomba msaada wako Baba ukafika.
Amen.
Hitaji hilo Bwana kutana nalo kwa sababu wewe ni Mungu.
Oh Bwana.
Katika jina la Kristo Yesu.
Yes, Lord.
Bartimayo alilia kwa sababu ya shida yake.
Lord.
Alipofika kwako ukamuuliza shida ni nini, akakwambia nataka kuona, ukamwambia kwa imani sasa pokea.
Yes.
Baba, kwa jina la Yesu, kilio cha moyo huo wakijua,
Yes.
Oh Lord.
na kwa sababu Bwana suluhisho uko nalo sasa, ninakuomba pata njia.
Yes, Lord. Amen.
Timizia mpendwa huyu kwa sifa na utukufu wa jina lako,
Oh Bwana.
Amen.
nalo jina lako litukuzwe na lihimidiwe milele.
Yes, our God.
Amen.
Asante Mungu mwaminifu kwa kusikia na kutenda.
Asante sana.
Yes.
Amen.
Tunayabariki maeneo haya ya Gema
Yes.
Yes, Lord.
katika jina la Yesu. Maeneo haya tunayatangazia
Yes.
Yes.
na anga hii tunaitangazia nguvu za Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Maandiko ni dhahiri katika Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4
Yes.
Yes.
ya kwamba silaha zetu zina nguvu katika Bwana.
Yes.
Oh Bwana.
Nashukua silaha zetu ambazo ziko na nguvu Mungu katika anga hii, na
Yes.
Yes, Lord.
kuangusha kila mawazo
Yes.
Yes.
na kila ngome na kila lolote ambalo ni kinyume na
Yes.
Yes, Lord.
makusudio ya Jehova kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Naitangazia anga hii baraka.
Yes.
Yes.
Natangaza neema ya Mungu katika maeneo haya katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Uzuri wako Bwana uzidi kuleta uponyaji
Yes.
Yes.
katika maeneo ya Gema katika jina la Yesu.
Amen.
Utukufu, heshima na adhama tunakupatia.
Yes.
Amen.
Asante kwa kusikia na kutenda.
Yes.
Amen.
Kwa jina la Kristo Yesu Mwokozi tuomba tukishukuru, kuamini na kupokea. Let's
Amen.
Amen.
give the Lord celebration in the name of the Lord.
Hallelujah.
Celebrate our God, celebrate our God, celebrate our God.
In the name of Jesus.
Celebrate our God in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Sisi ni wapendwa wa kanisa la Full Gospel Churches of Kenya.
Yes.
Tuko maeneo haya ya Gema. Kanisa letu liko hapa chini na tunawakaribisha sana. Tuko katika maeneo hayo karibu na Kipasa.
Kiupasa.
Kiupasa.
Kipasa.
Kiupasa.
Yes.
Kanisa letu liko hapa karibu na Kiupasa.
Yes.
Sijajua Kiupasa lakini najua kanisa letu.
Yes.
Tuko hapo karibu na Kiupasa.
Yes.
Sasa kama uko maeneo haya na ninajua unajua Kiupasa, tuko hapo.
Yes.
Tafadhali tunakukaribisha, sisi ni marafiki wenyeji kwa jina la Bwana.
Amen.
Na tunakukaribisha.
Yes.
Wapendwa wetu wote wachache wako area hii, ni majirani wako hapo katika area, katika jina la Kristo Yesu. Njoo hapo tuendelee kumwabudu Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Watoto wa Sunday School tunawakaribisha hapo katika kanisa letu. Wazazi tunawakaribisha, vijana tunawakaribisha katika jina la Kristo Yesu. Neema ya Mungu itakuwa pamoja nasi wote kwa jina la Bwana.
Amen.
Tunawapenda na Yesu Kristo anawapenda.
Amen.
Amani ya Mungu iwatawale, uzuri wa Bwana uzidi kuandamana pamoja nanyi, kibali cha Baba kiwafuate leo na hata milele.
Amen.
Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu Mungu, tuomba tukishukuru na kuamini.
Amen.
Praise and worship, tugoge nyimbo za kumsifu Bwana katika jina lake tukufu.
Oh, namtangazia shetani nimeokoka.
Namtangazia shetani nimeokoka.
Kweli Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano. Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano. Namtangazia shetani nimeokoka.
Namtangazia shetani nimeokoka.
Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano. Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano. Nimepambana na shetani ni mapambano.
Nimepambana na
Shetani ni mapambano. Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano. Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano. Namtangazia shetani nimeokoka.
Namtangazia shetani.
Aya, aya, aya. Kweli Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano. Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Sema msalaba umeniokoa dhambi. Oh, msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba umeniokoa dhambi. Oh, msalaba wa Bwana, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.